Asilimia 51, na katika halmashauri za Dar es Salaam ukiacha jiji kama jiji, sisi ndio tunaongoza, tuna asilimia 51. Na kama mliona kwenye vyombo vya habari tayari kuna maelekezo manispaa zote ambazo hawajavuka asilimia 51, wakurugenzi wametakiwa Dodoma kwa ajili ya kwenda kujieleza ni kwa nini hawajafikia asilimia 51. Kwa hiyo kwenye halmashauri zote za Dar es Salaam ni Temeke tu ndio ambao tumevuka asilimia 51. Kwa hivyo mapato ya ndani kwa kila halmashauri ya manispaa kuanzia Julai mpaka Disemba 2021 katika halmashauri 20 zote za Tanzania sisi ni namba 9, lakini Dar es Salaam ni wa kwanza. Na mapato ya ndani kwa kila halmashauri kuanzia Julai 2021 hadi Disemba 2021 kwa kigezo cha wingi wa mapato sisi ni namba 4 kwenye halmashauri zote Tanzania. Kwa hiyo Mstahiki Meya, ukiwa ndio mwenye manispaa, tukupongeze, lakini niwapongeze wote wakuu wa idara, watumishi wote wa halmashauri ya manispaa, waheshimiwa madiwani, wananchi wote wa halmashauri ya manispaa ya Temeke kwa ushirikiano wao. Na Mstahiki Meya, hii ni yetu sisi, kwa sababu nimeingia hapa mimi tarehe, nadhani kwa tarehe kati ya tarehe 1 au tarehe 3. Kwa hiyo hii ni utekelezaji wetu sisi, ni mikono yetu sisi. Kwa mimi niwapongeze sana, Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki, tuendelee kushikamana, Temeke tuijenge na tuendelee kuitumikia serikali.
Binafsi nawashukuru sana kwa baraza zuri, lakini na ushirikiano wenu, na kwa namna hii inathibitisha kwamba Temeke ni wamoja, na tukiendelea na umoja wetu, basi naamini tutafanya makubwa sana katika kuijenga Temeke yetu. Viongozi wenzangu, wito wangu kwenu, tuendelee tu kushikamana, na kwa mafanikio mazuri kama haya kuna jasho na damu, kuna kutafuta, kuna kuhangaika, lakini sisi kama mnavyojua tutaendelea kusimamia ajenda ya mapato. Uhai wa halmashauri ni mapato, na mapato lazima yafikie malengo, na tunapokuwa tunatafuta mapato, zipo pia njia najua zinaweza zikawa na nia ya kuturudisha nyuma au kutukatisha tamaa. Naomba sana waheshimiwa madiwani na management, tusiyumbe, tusiogope, tusimamie kwa ujasiri ajenda yetu ya kuiletea heshima halmashauri yetu katika eneo la mapato. Bila mapato hatuwezi kujenga barabara, bila mapato hatuwezi kununua greda, bila mapato hatuwezi kujenga miundombinu ya shule. Lakini pia tunapokuwa tunatafuta mapato, najua lazima tunakutana na changamoto za ambao walitaka mapato yao yaingie katika mifuko yao binafsi. Kwa hiyo tunapopambana na hayo, lazima watu waelewe ajenda yetu ni kuitengeneza manispaa yetu, na sisi hatutaogopa, tutayakusanya mapato katika kila namna ya kukusanywa. Kama pana mahali palikuwa palipiwi mapato, palipiwe mapato kwa namna yoyote. Na hizo mbinu zetu tunazozifanya za kukusanya mapato, najua yawezekana wengine tunawakera, na tunapowakera wakawa na nia ya kuvuruga, kufanya mambo yasiende, hata kuwatisha watumishi na kadhalika. Lakini mimi meya na waheshimiwa madiwani katika kipindi changu nawatia moyo kwamba tuko vizuri na tuendelee kuwa na umoja na uwazi, tuitetee halmashauri yetu na tuiletee mapato manispaa yetu. Najua kila siku asubuhi Kuna watu wanatoka wakuu wa idara wanahangaika na mabasi yetu yale, wanakwenda mitaani kutafuta na kadhalika, panakuwa na purukushani nyingi, wengine wanaumia, wengine wanapigwa, wengine wanatukanwa. Lakini yote hayo yanayofanyika ndio haya ambayo sasa tumeyasoma kwamba kwa Dar es Salaam sisi ndio wa kwanza. Kwa hiyo niombe sana viongozi wenzetu mbalimbali, sisi tuliokaa katika nafasi hizi, tunapotaka hayo yatimie tunakutana na mengi. Kwa hiyo lazima tutengeneze ushirikiano. Sisi madiwani na management tuna ushirikiano mzuri, na uthibitisho wa ushirikiano mzuri ni namna ambavyo wote mmeshuhudia baraza zuri la taarifa za kata, lakini baraza lenyewe la mambo mbalimbali ya kimaendeleo. Huo ndio mshikamano wetu wanaTemeke. Tuendelee kuujenga na tuhakikishe tunaacha alama ya kuiacha Temeke ikiwa moja, lakini yenye maendeleo makubwa, lakini zaidi yenye heshima. Wilaya nao watatusaidia kutushauri katika pale ambapo pataonekana tunahitaji ushauri, lakini watatusaidia katika mahali ambapo panahitaji kusaidiwa. Dasi sijawaona nani tu hapa TAKUKURU. Ah, yupo eh? Ah, sorry, asante sana. Kwa hiyo TAKUKURU tatufikishia salamu, tunawashukuru na pia tunawapenda kwa sababu na nyinyi mmekuwa ni kioo. Yapo mambo pia mnatuelekeza na wanafanya vile ambavyo mkurugenzi tulishauri. Sababu mimi niliwaambia Temeke hatusubiri tu kukamatana, tunasubiri pia ikitokea namna ya kushauriana. Kwa hiyo tunapongeza, lakini pia hivi karibuni pia tutaandaa kama tulivyoanza kuteta, tuna nia ya kuandaa mafunzo. Tutawaalika pia TAKUKURU tena, takuja kutuelewesha mingine, lakini pia hata kuna masuala ya maadili ya waheshimiwa madiwani, tutazungumza na ile tume ya maadili pia nayo ije itufundishe. Jamani, sisi wanasiasa chakula chetu ni mafunzo na mambo hayo ya kila wakati. Kwa hiyo TAKUKURU tunawashukuru kwa ushirikiano mzuri na naamini mambo yanakwenda. Na sasa hivi mkurugenzi, Temeke inakwenda kisasa. Na niwaambie tu watu wasiogope TAKUKURU. Ni chombo chetu na huwa watu hawajui tu. Mimi nilipata kujua.